Unaweza ukatufuatilia kupitia Hope Media SNC kutoka katika kambi hili la mtaa wa Sengerema. Bondeni 2024. Nitakwenda na familia yangu. Na hapa mbele yenu na nyuma yangu kuna kwaya ya kanisa la Bondeni wanakwenda kutufungulia kwa wimbo mmoja, na baada ya kwaya hii itafuata kwaya ya Mwabaruhi, lakini baada ya kwaya hiyo ya Mwabaruhi itafuata kwaya ya vijana Bondeni, na baada tu ya hapo tutaingia moja kwa moja katika kipindi cha ibada ya asubuhi ya leo. Hivyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kupitia Hope Media SNC, kaa mkao kusikiza nyimbo, kwani nyimbo ni ibada. Tubarikiwe na wimbo huo kutoka kwa kwaya hii.
Tunaishi duniani lakini si wa dunia hii. Tumeitwa naye Yesu na tumetengwa, tuzitangaze fadhili zake yeye aliyetuita watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, na tunapendwa. Tunaishi duniani lakini si wa dunia hii. Tumeitwa naye Yesu na tumetengwa, tuzitangaze fadhili zake yeye aliyetuita watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, na tunapendwa. Wazazi wakifuata Yesu na watoto watafuata, tutakwenda na watoto wetu na familia zetu zitapona. Wazazi wakifuata Yesu na watoto watafuata, tutakwenda na watoto wetu na familia zetu zitapona. Tumeitwa tuwe chumvi na tena nuru ya dunia hii, tuangaze wayaone matendo mema, tudumu katika neno lake yeye aliyetuita watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, na tunapendwa. Tumeitwa tuwe chumvi na tena nuru ya dunia hii, tuangaze wayaone matendo mema, tudumu katika neno lake yeye aliyetuita watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, na tunapendwa. Wazazi wakifuata Yesu na watoto watafuata, tutakwenda na watoto wetu na familia zetu zitapona. Wazazi wakifuata Yesu na watoto watafuata, tutakwenda na watoto wetu na familia zetu zitapona. Wazazi wakifuata Yesu na watoto watafuata, tutakwenda na watoto wetu na familia zetu zitapona.
Penye shida ulio karibu sana.
Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Mchana usiku yule kimbilio taabuni. Hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana.
Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni, siku zote uwe boma lililo karibu sana.
Wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Bwana akamwambia Musa, nena na Waisraeli uwaambie kutakuwa na sikukuu ya vibanda kwa muda wa siku 7. Litakuwa ni kusanyiko la Bwana, ni amri ya milele kwa vizazi vyenu vyote. Mimi na familia yangu nitakwenda nimtukuze Bwana. Mimi na familia yangu nitakwenda nimtukuze Bwana. Ni kusanyiko takatifu Sadaka za shukrani, tukisherekea sikukuu ya vibanda kwa siku saba tukiwa pamoja, nalo ni agizo toka kwake. Ni kusanyiko takatifu kwetu, tulete na sadaka za shukrani, tukisherekea sikukuu ya vibanda kwa siku saba tukiwa pamoja, nalo ni agizo toka kwake. Tunapokuja kwenye sikukuu ya vibanda, tunakuja kujifunza mausia yake Bwana, pia kuponywa kiroho. Wengine wetu hawakuweza kufika, waliolala mauti na wengine kuugua. Mimi na familia yangu nitakwenda nimtukuze Bwana. Mimi na familia yangu nitakwenda nimtukuze Bwana. Ni kusanyiko takatifu kwetu, tulete na sadaka za shukrani, tukisherekea sikukuu ya vibanda kwa siku saba tukiwa pamoja, nalo ni agizo toka kwake. Ni kusanyiko takatifu kwetu, tulete na sadaka za shukrani, tukisherekea sikukuu ya vibanda kwa siku saba tukiwa pamoja, nalo ni agizo toka kwake. Ni kusanyiko takatifu kwetu, tulete na sadaka za shukrani, tukisherekea sikukuu ya vibanda kwa siku saba tukiwa pamoja, nalo ni agizo toka kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa nyimbo hizo zilizomtukuza Mungu? Na sasa tunaingia katika kipindi kingine cha ibada ya asubuhi ya leo. Mhudumu wetu wa leo si mwingine ila ni Pastor Sebastian Muhomi. Huyu anatoka katika mtaa wa Miembeni. Wakati huo praise team wakijiandaa, watakaotuhudumia siku ya leo si mwingine ila ombi kuu litaletwa kwetu na David Manoko, fungu kuu litaletwa na Lucas Kusiga, somo la sadaka litaletwa kwetu na Rehema Bujashi, lakini pia shukrani ya sadaka italetwa kwetu na Tumaini Sefu. Wimbo wetu wa mkutano ni wimbo namba 199. Wimbo namba 199, tujiandae katika wimbo huo. Lakini pia kwaya itakaomsimamisha mhudumu au itakaotuandaa kwa ajili ya kupokea neno la Mungu asubuhi ya leo si nyingine ila ni kwaya yetu rasmi Bugarika SDA kutoka katika lile jiji la Mwanza. Ulikuwa nami Naomi Fredi Kulengwa kukuongozea vipindi hivi vya asubuhi ya leo. Hivyo barikiwa na uwepo wa Bwana, natamani uwe pamoja nawe. Mungu akubariki sana.
Wimbo nambari 46.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake, ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake, ili nionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Tusimame wote, wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Yehova Mungu wetu mtakatifu, Baba wa milele, tumejihudhurisha tena mchana huu wa leo kuja kukuabudu wewe uliye mfalme. Tunaomba uikaribie ibada yetu ya siku hii ya leo, Utuhudumie sawasawa na alivyo mapenzi yako. Kila mmoja aliyekuja na kilio na maumivu akapate pumziko tena katika ibada ya siku ya leo. Ipokee ibada yetu, ipokee mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina.
Tusikie fungu kuu linatoka katika kitabu cha Kutoka 10 fungu la 8 na 9. Nalo linasema hivi: Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akawajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu na alibariki.
Tusimame wote na wimbo wa mkutano nambari 199.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Sote tusujudu. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo.
Tunakushukuru sana kwa uweza na upendo wako ulio mkuu kwetu tangu mianzo ya kusanyiko hili na sasa tunapoelekea misho isho. Bwana, tunaomba baraka zako za mbingu kwa kila mmoja wetu. Gusa maisha yetu ya siku hadi siku, ukitubariki sote. Bariki mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya neno, na kupitia kwake tukaisikie sauti yako takatifu. Tubariki, tusaidie, tutangulie, tuongoze, tusaidie kuandaa maisha yetu kwa ajili ya utakatifu wa maisha yajayo. Neema yako ikashuke kwetu asubuhi ya leo, ukitubariki sote. Ndivyo tunavyoamini na kuomba ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tusikie fungu la sadaka. Linapatikana Kumbukumbu la Torati sura ya 16 fungu la 13 hadi la 17. Neno la Bwana linasema, fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka za Bwana na Mungu alivyokupa. Bwana atubariki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ketie juu mbinguni, jina lako litukuzwe saa ya asubuhi ya leo. Tunakuja mbele zako tukikushukuru, maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kambi hili na hadi leo. Jina lako litukuzwe. Saa hii ni ibada ya matoleo. Wana na binti zako wanapokuja mbele zako wakiwa na sadaka zao za shukurani kwa jinsi ambavyo ulivyowatendea mambo makuu na ya ajabu kwa mwaka mzima, pokea sadaka zetu. Zaidi ya yote, pokea mioyo yetu. Tunaomba kwa imani ni katika jina la Yesu, amen.
Wimbo nambari 95 tukiwa tunamtolea Bwana.
Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, mibaraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya Shukuru Bwana kwa moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zako zote, ndipo utabarikiwa. Zilete mizaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni ni baraka zaidi ya nafasi ya kupewa.
Bwana awabariki na kuongezea mibaraka zaidi. Bwana awe nanyi katika maisha yenu kutokana na mibaraka mlioipokea. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee. Umeruhusu wana wako wakutolee. Wametoa kila ambacho umewabariki kwa siku hii ya leo. Ninakusihi Baba mbinguni, endelea kuongezea zaidi na zaidi ili wakaendelee kukutolea. Baba, tunakusihi kwa kufanya hivyo jina lako litatukuzwa ulimwenguni kote. Tunakushukuru na ndivyo tunavyoomba kupitia jina mwanao Yesu Kristo. Amina.
Nimemkwaza mwenzangu, kama nimemuumiza moyo, kama nimeenenda visivyo, nisamehe Bwana. Kama nimenena visivyo, kama nimekuwa na kiburi, e Bwana, nisije nikajuta, nisamehe Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, rafiki amini.
Hakuna rafiki,
Rafiki kama
Mwambie Yesu,
mwambie Yesu pekee. Mwambie
Mwambie Yesu
sumbuko
sumbuko lako,
rafiki amini.
Hakuna rafiki,
Rafiki kama
Mwambie Yesu,
mwambie Yesu pekee.
Mwambie Yesu. Unaweza ukaimba wimbo ukajiuliza hivi ndo ule ule au tumebadilishiwa? Jamani mbarikiwe. Mmetubariki. Hamjambo wote. Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa. Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Anza kurudi sasa. Hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Haleluya. Bwana awabariki. Kwenye makambi napo kuna mambo. Jamani, karibuni sana. Kiuhalisia tunamshukuru Mungu kwa wema, uaminifu wake mwingi. Jamani, mshike mkono jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya leo. Mwambie jisikie huko miguuni pa Yesu. Hata kama ulidundwa nyumbani, jisikie huko miguuni pa Yesu.
Mbona hapo kwenye kudundana mmepakazia? Jamani, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa uaminifu mkubwa ambao ametujalia. Tuwashukuru watu wa Bondeni, tuwashukuru mameneja wa kambi. Kambi linapendeza, na hata ukiona wachungaji hapa wanakuja na mikwala mingi ujue wanashiba. Kwa hiyo tunakula vizuri sana na tunalala sehemu nzuri, kana kwamba usipopigiwa simu kuamshwa, hasa hasa mimi. Unalala muda umeenda ukiwa unaandaa vitu, lakini kuamka usipopigiwa simu watakujia muda umeenda. Kwa hiyo tuwashukuru sana, maandalizi ni mazuri. Naamini hata waimbaji pia. Si unaona sijamalizia. Uwezo ukaona mikwala yote hii, mtu ambaye hajala na kushiba hawezi akawa na ujasiri wa kuimba vile. Kwa hiyo Bwana wabariki. Alafu kuna kawimbo ka kizungu mlikapiga asubuhi. Kwa sababu tuko mubashara. Ziko nyingi. Tuliousikia leo mtawimba hata mchana. Jamani, karibuni sana katika ibada ya leo. Kama ambavyo tulisema toka mianzo ya makambi haya, leo jioni tutakuwa na muda mzuri wa kupeleka dhabihu na sadaka za shukrani mbele ya Mungu wetu. Kwa hiyo ile bahasha yako iandae. Programu yake ni jioni. Nimshukuru yule muumini aliyeleta majunia. Nadhani hayo sio ya mpunga, yatakuwa ni ya mchele, si ndio hivyo eh? Eti ni ya mchele. Kuna majunia hapo yameletwa kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Kwa hiyo na yatapokelewa jioni na maombi yataambatana nayo. Kwa hiyo kama ukupata bahasha jana na umekuja leo, niombe Pastor Shija, nadhani msaidizi na wazee ambao hawakupata tu, tuna dakika kama mbili watapata hizo bahasha, alafu tunaendelea na somo letu mchana wa leo. Wapenzi wa Bwana, hatuenendi saluni, tunaenda Sayuni. Imbeni nyimbo za, imbeni nyimbo za raha za ibada yenu. Pastor Nimrod uje huku mbele yenu. Twenenda, twenenda Sayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Asante. Ki yake ndo hiyo. Unajua ukiwa na wataalamu imeandikwa, anaweza akasahihisha huku tunaendelea. Wakati huo ambao kupata bahasha mnanyoosha mikono, wachungaji wanapita hapo. Baada ya wimbo huu beti mbili na chorus, tutaingia kwenye ibada. Kwa hiyo hakikisha upate bahasha yako, maana tutakuwa na ibada ya kupeleka dhabihu kiambatana na maombi na kuweka agano na Mungu wetu.
Wasiimbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio, waimbao chini, waimbao chini. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Twaona rohoni baraka za Mungu, tusijafika mbinguni, tusijafika mbinguni, kwenye utukufu, kwenye utukufu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni,
Sasa pastor, upitilize kwenye kinanda, maana baadaye tuna jambo letu. Karibuni tena mchana huu wa leo tunapoendelea kumwabudu mfalme na Bwana wa majeshi. Baba yetu mwema, Mungu wa milele, shuka tena uzungumze nasi, mioyo yetu ikabadilishwe zaidi ya jana na juzi. Tukaribie tena ufalme wako kwa jina la Yesu. Amina, amina. Siku iliyopita tuliangalia kitabu kile cha Kutoka, mahali ambapo tunaona Yusufu amekufa, taifa la Israeli likiwa utumwani, aliyekuwa mtetezi na mwombezi wao, aliyekuwa anawajua, aliyekuwa msemaji wao amelala mauti. Sasa mambo yakawa mabaya, hali yao ikawa mbaya, maana Farao akasimama aliyekataa kufahamu wala kusoma wala kujihusisha na habari za Yusufu. Ndivyo Israeli wakapitia nyakati ngumu za kulia na kuomboleza, kumwita Bwana katika nchi ya ugeni. Lakini wale wote waliokuwa zamani hizo, waliokuwa umri wa Yusufu, na wao walilala mauti, ukabaki uzao wa Israeli katika nchi ya utumwa. Na hivyo baada ya mateso kuwa makali, wakaanza kulia wakiomba ahadi za Bwana awakumbuke. Lakini Biblia inasema ya kwamba akainuka mfalme mwingine asiye watambua wala kumjua Yusufu, ambaye yeye aliongeza mateso kuyafanya maisha ya Israeli, maisha ya watu wa Mungu kuwa mabaya. Wakalia, wakajenga magome, wakajenga magara ya Farao ili ya kwamba wamkusanyie vyakula na nafaka katika nchi hiyo ya Misri. Baadaye Farao alipoona wajamaa wanavyoteswa ndivyo wanavyostawi na kunawiri na kuongezeka, akasema sasa hawa dawa yao ni kuwaua. Kwa hiyo wakunga wote, hakikisha unapozalisha nyonga, ukiona katoto ka kiume nyonga, nyonga kabisa. Huyu mama wakati huo amepushi huko hoi, anatamani kupumzika, kanyonge katoto ili ya kwamba huyo mtoto asiwe mzima. Alipoona bado wale wakunga, Biblia inasema ya kwamba wale wakunga hawakufanya vile, maana walimcha Bwana, walimuogopa Mungu, hawakuwatendea hivyo Waebrania. Nikajifunza jambo moja kwamba kumbe Misri, pamoja na kwamba walikuwa na miungu, walikuwepo watu waliomcha Bwana. Kumbe sio ajabu kuhudhuria makambi lakini usiwe mcha Mungu. Hiyo nimesemaje hiyo? Yaani unaweza ukaja kanisani ili usiwe mcha Mungu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu ili usiwe mtumishi wa Mungu. Wale watu wazalishaji wa Misri, wapagani, walipoambiwa kuua watoto wa Waebrania, anasema wao hawakufanya hivyo maana walimcha Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawabariki sana hao wazalishaji kwa sababu hawakuwaua Waebrania. Kwa hiyo kumbe kuwa kwenye kanisa la kweli, unaweza ukawa kwenye kanisa la kweli ili usiwe wa kweli. Umejiingiza kwa siri, una special mission. Na nyakati hizi kuna watu wataingia kana kwamba wameamini hivi, lakini wengi wao wamekuja kwa special mission. Nikakutana na jamaa mmoja mahali fulani hivi. Jamaa mmoja mahali fulani hivi aliamini kanisa na alikuwa mchungaji wa kirokole. Akaamini, akajifanya amekubali imani, akapokea imani. Akaanza kusali, akasema mimi kwa kweli nimekubali. Na baadhi ya waumini wake na wao wakaamini. Baada ya hapo alipomwona kwa sababu ni mchungaji, akapelekwa akasomee kozi fupi ministerial, arudi apewe mtaa. Jamaa akaenda akasoma miezi 6 tu, Yaani wambrush ule ulokole utoke. Kumbe amekuja ana special mission. Baada ya jamaa kuja, wengine wanadhani ni muamini Mwebrania mwenzetu, maana amekubali damu ya Yesu, amebatizwa. Kumbe jamaa alikuwa na special mission, alikuja na agenda maalum. Jamaa alichokifanya, akaanza kufundisha heresy, mafundisho ambayo sio msimamo wa kanisa. Akiwa kwenye kanisa wanaendesha meza ya Bwana, anawaambia ya kwamba mimi mchungaji nimepewa mamlaka na Bwana amenichagua, kwa hiyo meza ya Bwana mtashiriki watu wote. Uwe umefuta ushirika, uwe ulifanya dhambi, uwe ni mtoto, watu wote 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 ni kushiriki meza ya Bwana. Uwe umebatizwa, uwe hujabatizwa, ila kwa sababu unatamani kushiriki, wote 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 ni kushiriki. Sasa kuna waumini wanaolifahamu kanisa wakanyosha mkono. Samahani mchungaji, samahani mpakwa mafuta wa Bwana, sitaki kupata laana, lakini nataka niulize, umetumia mwongozo gani, roho gani ya unabii iliyosema hivyo? Wewe mama tena unajifanya kelele, funga mdomo, kwanza leo hutaongea. Yule mama ameamka kesho yake haongei. Baadaye wazee wa kanisa wakasema hii jambo hili sio la kiroho hili, huu moto ni mgeni katika Israeli, imetokeaje? Imeandikwa wapi? Walipomhoji yule mchungaji akawa anawatokea usiku anapambana nao. Ikiwa mahali fulani ni issue ni ya Tanzania, kama mahali fulani naendesha juma la maombi, basi huyo mzee akaja, ni rafiki yangu mpaka leo, kaniambia bwana, kuna ABCD, kuna mtu anafanya hivi, ni mchungaji, ameharibu kanisa, analeta mafundisho ya ajabu, inakuwaje? Nikamwambia sasa uje, lakini kuna mshiriki wetu alimkemea mbele ya kanisa, akamwambia hutaongea. Na kweli yule mama amekuwa kama bubu, akiongea sauti haitoki. Kaambia kamlete. Siku hiyo tulikuwa tuna maombi ya mfungo, tukaomba, yule mama akaja jioni, tukaanza kuomba naye. Alipoanza kuomba yakalipuka mapepo ya kutosha, yakasema sikilizeni, yule mchungaji yule sio msabato, ametumwa na Freemason kuharibu mafundisho ya Wasabato, ameleta mafundisho ya kipagani, kwa hiyo huyo hafai, tunajua atatuadhibu tukitoka, ila alituambia tumshike huyu awe kiziwi awe bubu asiongee. Tukaomba naye, yule mama kaanguka. Baada kama nusu saa akazinduka, yule mama anaongea. Kaambia mama, kazana maombi kabisa. Baada ya hapo yule mwamba akanifuata usiku, kasema wewe ndio unajifanya kutegua mitego yangu, sasa zipigwe zipigwe. Jamani, Bwana asifiwe. Anyway, sio somo langu. Ila nyie mnapenda ubuyu nyie. Jamani, Bwana asifiwe. Jamaa, nikiwa nimelala hivi, nasikia sauti, amka uone. Kajigeuza huku. Amka, yani ni kama nasumbuliwa. Ile kugeuka hivi, kugeuka hivi. Nashangaa mwamba ametokea kwenye kona, amevaa mavazi meusi, alafu ana utepe, ana vile kitambaa fulani chekundu amekivaa hivi, alafu amejifunga hapa kama makuhani wa zamani, alafu nguo nyeusi. Akasema wewe unajifanya kutegua mitego yangu, sasa leo tuone kama utaweza. Nikamwambia kama wewe ni bouncer ungeja mchana, ila usiku huu kumbe wewe ni muoga, na hata hivyo huniwezi. Nilikuwa naangalia tu kwenye movie za Nigeria, yule jamaa akainua mikono akaanza kupiga kelele. Nikashangaa mdomoni panaanza kutoka moto kama anatapika damu. Halafu akaninyoshia mikono, akanibana, nikapigwa shoti kama za umeme. Nikawa nashindwa kuongea, yani hapo nimebanwa kwenye kona, amenisukuma. Alipoachia jamaa akaanza kucheka. Na mimi nikaita Yesu, Yesu, nakufa leo, nakufa, nakufa. Ulitokea mwanga kama radi, Ulimpiga jamaa akapotea. Cha ajabu ilikuwa Ijumaa, kesho Sabato. Nikasema sasa amekuja usiku, mimi naenda mchana. Kampigia yule mzee akaanza, vipi yuko leo? Akasema leo yuko hapa, tulimpanga kuhubiri yupo. Nikachukua jeshi langu, tulikuwa na timu ya wainjilisti ya maombi pale Ukonga, tukafunga safari kwenda. Tulipoenda baadaye sijui alijuaje, akampigia yule mzee wa kanisa niwe naye, nani amekwambia ualike mchungaji mwingine, huyo mtu mwingine kuja hapa, mimi mchungaji wa mtaa sina taarifa. Akasema nani? Umeongea na nani asubuhi? Na kuja hapo kanisani muda ya shule ya Sabato. Yule mzee anaenda, yule mchungaji amechanika hapa ana bandage. Kumbe kile kipigo cha usiku kilikuwa cha kweli. Na Ijumaa amefungua nao Sabato mzima, ila asubuhi anakuja na bandage. Kafika kawatukana. Tunakaribia kufika, jamaa kawasha pikipiki akasema mtachagua wa kuhubiri, mimi naenda huko. Akaenda ndani ndani akakimbia. Tulipofika pale tukasema sasa sisi ndio tutahubiri leo. Tukapiga injili, walianguka watu wenye mapepo zaidi ya 27. Kumbe kila anaye argue tu mafundisho yake anamwadhibu, anamrushia mapepo, anafanyaje? Yule jamaa aliaga kwenda kusoma mpaka leo sijui kama alisharudi kuomba mtaa. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kanisani sio waamini, sio kila anaita Bwana Bwana huyo ni mtumishi wa nani? Tawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo Israeli wakalia wakimlilia Bwana alete rehema na ukombozi. Kwa hiyo kama uliingia mzee humu kwa mchongo na kuambia umekosea njia, rudi ulikotoka, imekula kwako. Wakamlilia Bwana. Farao akasema hawa watu hawafi. Sasa sikilizeni, ukiona mtoto wa kiume amezaliwa hakikisha huyo kamateni, katupeni mtoni. Mauaji ya watoto wa kiume yakaanza kutokea. Tukaona hata wakati wa Yesu amezaliwa, ukombozi kutolewa dhambini, aje tufie, mauaji yakaanza. Yesu akakimbilia Misri hadi amekuwa kuwa ndio anarudi tena, maana mauaji kila dhama, mahali ambapo ukombozi wa watu wa Mungu unapokaribia, mauaji yanatokea. Natamani niwaonye mbele, jihadharini na chanjo zinazokuja. Kuanzia leo mliposikia hii sauti, jihadharini, hata kama itapigiwa debe na serikali, jihadharini. Oh, mchungaji, unajua serikali inatupenda, haiwezi karuhusu mambo mabaya. We ni mjinga. Wategemea serikali ndio ikutunzia afya yako? Ili mtu achomwe chanjo, huyu inatakiwa utafiti wa zaidi ya miaka hiyo, ijaribiwe kuonwa kama haina shida. Ila ya COVID kuna wengine hapa mlichanjwa. Oh, serikali haiwezi karuhusu vitu vibaya, inawapenda wananchi wake. Mbona Keivanti na yenyewe ni pombe ya hatari, lakini imethibitishwa na TBS. Geuke jirani yako. Unajua mtu ananywa pombe wengine wako humu. Hebu angalia huo mdomo. Unauonaje? Hatujapigwa hapo. Kwani hamfahamu? Yaani kama unakubali kuna wazinzi bado wanaendelea kumng'ang'ania Yesu, kuna warevi pia hawanywi tu katikati hapa, lakini wanapiga. Oh, haiwezi kuruhusu. Mbona sigara inaharibu mapafu ya watu na TBS imeruhusu? Hivi mpo mmeondoka? Si bia jamani zinasababisha maajali na vitu gani? Si zipo na TBS imethibitisha. Akili kichwani, jiongeze. Tulitegemea hata wakati wa COVID tungepata wachungaji wa kukemea na kusema, yani wale wachungaji maarufu tunaowategemea tungetamani wasimame waseme, lakini hawakusema. Kila mtu alijiponya kivyake. Sisi ambao hatujulikani kama kina Nabii Tito wenye ukurasa mmoja wa Biblia, hata ukisema nani atakusikiliza? Yule naye kijana yule anataka asikike. Ninawahadhari tena, jihadharini na chanjo za siku za mwisho. Zinakuja chanjo za kupunguza maisha ya watu. Mtapungua kweli kweli. Ajenda kama ilivyokuwa kwa Farao, Na wakati wa Yesu na wakati wa sasa. Niwaambie hapa juzi kati tukiwa Uganda, Pastor Nimrod, kuna chanjo moja ilikamatwa kule na umoja wa madaktari wa Afrika walifanya utafiti. Kuna chanjo mpya imekuja inaitwa chanjo ya malaria. Hiyo chanjo ya malaria ilipoenda kuangaliwa, ikaonekana ndani yake ina sumu inayobadilisha homoni. Museveni alipoletewa huo utafiti, tena imeletwa na shirika la afya duniani, ni kama msaada, imeletwa ikaletwa Uganda. Wakasema kabla mje, hebu iangalieni kwanza. Wakakuta ina shida. Museveni akasema sio chochote kinacholetwa na shirika la afya duniani ni salama, jiongeze kukiangalia. Si mnakumbuka hapa kabla Magufuli hajafariki hapa kuna chanjo ilifanyika hapo Kenya hapo. Mabinti wakachomwa, sijui inazuia si nini nini, wakachomwa, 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 baadaye wakajikuta wana kansa ya shingo ya uzazi. Ajenda iko pale pale. Kabla Yesu hajaja, lazima mauaji ya watu yatapungua. Niliwaambia jana, kupitia vinywaji, kupitia vyakula tunavyokula, kupitia chanjo. Mwenye akili atajiongeza. Lakini baada ya hayo mateso ya watu wake, watu wa Mungu wanateseka, Mungu akaandaa mpango wa kuwaokoa Israeli kutoka kwenye hayo maumivu, kutoka kwenye hayo mauaji, maana watu wake wanateseka, wanalia na hakuna mtetezi tena. Sura ya 3 ya Kutoka, Musa akiwa amekimbia Misri, maana alianza kuwaamua watu wa Mungu, alitaka kuanza kuwaokoa kabla ya wakati. Kamkuta Mwebrania anapigwa na Misri, akamwambia, he, imekuwaje wewe? Hajakaa ya uso, hajakaa ya kisogo, akafa. Kwa sababu mwamba alikuwa amesomea mambo ya jeshi, alifundishwa na habari za sheria, akafukua chini akamfukia yule Misri. Siku nyingine ameenda kutembelea Waebrania huko wanachapa kazi, akakuta tena Waebrania wao kwa wao wanapigana. Kale kanakopigwa ndo kale kalikuwa kanapigwa na Misri siku zile. Anapoenda kwenda kuamua, unajua tuna vishiriki vikorofi humu. Hata unapotaka kuvisaidia ni vigumu, vilishazoea ugomvi. Niwahi kuona ka klipu kamoja. Niwahi kuona ka klipu kamoja. Jamaa analichokoza, analipiga, analipiga. Na wewe nitakupiga unajua? Analipiga. Jaribu sasa. Gusa sasa, gusa uone. Jamaa likarudi, likairudisha ngumi nyuma. Lilipokuja kuizungusha hivi, lilimpiga yule jamaa ya kisogo, akazunguka na kuanguka na kufa. Usije ukachokoza mengine yasiyochokozeka. Tunawashiriki kila kitu. Unajua usitutishe, tutaenda hata kimwili, tutaenda kimwili. Wewe baba wewe, nenda pole. Mbele kuna bumps. Utaachwa kwenye matuta ya barabara. Musa anaenda kuwaamua Waebrania wenzake, anamwambia wewe na wewe usijichanganye hapa. Alafu wewe nani alikwambia kuwa mwamuzi wetu? Alafu ile majuzi ulimpiga yule Misri ukamfukia. Kwani sijui? Oho, kumbe habari zimejulikana. Habari zikaenda hadi kwa Farao. Musa akachanja mbuga akiwa na umri wa miaka 40. Alipoenda akafika huko Midian huko, akaanza kuchunga kondoo za baba mkwe wake. Ikamlazimu akae miaka 40 tena ili kuondoa umisri uliokuwa umemwathiri maishani mwake. Miaka 40 mingine tena. Kumbuka amewaacha watu wake kule. Miaka 40 imetimia, yeye ni muda wote anatembea na kondoo. Kondoo, kondoo, yani yeye na mapori na kondoo, anazunguka Sinai hiyo anachunga makondoo. Baadaye akakutana na moto, moto uwakao usioteketeza kijiti. Msomaji, twende sasa hapo. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, akilichunga kundi la Yethro mkwewe.
ndio, Umeanzia wapi kwani?
Kutoka 3 ya kwanza.
aya
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe.
Twende.
Kuhani wa Midiani.
Kuhani wa Midian.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa. Akafika mpaka mlima wa Mungu.
Mlima wa Mungu.
Hata Horebu.
Sasa sikiliza. Ukisikia mlima wa Mungu, wakati mwingine Sinai inaitwa mlima wa Mungu. Sema kuna mlima wa Mungu, sasa kuna na milima tena mingapi? Yaani mahali ambapo amri 10 zilipotolewa hapo Sinai, huwa zinaitwa Sinai au mlima wa Mungu. Akaendelea anasemaje?
Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana akamtokea Katika mwali wa moto
katika mwali wa moto. uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama.
Akatazama.
Na kumbe.
Na kumbe
kile kijiti kiliwaka moto.
Kile kijiti kilikuwa kinawaka moto.
Nacho kijiti hakikuteketea.
Maajabu yake kinawaka moto lakini hakiteketei.
Musa akasema.
Musa akasema, Nitageuka sasa niyaone Maono haya makubwa, maana Kinawaka lakini hakiteketei.
nitageuka sasa. maono haya makubwa. kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Bwana alipoona ya kwamba Musa anageuka sasa ili aconcentrate kwenye hiki kichaka,
Mungu akamuita.
Mungu akamuita
kutoka katikati ya kile kijiti.
Musa, Musa, Musa wewe.
Akasema, Musa, Musa, Akasema, Mimi hapa.
Musa, Musa. mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Naye akasema, Usikaribie hapa.
Vua viatu vyako miguuni mwako.
Vua viatu vyako, maana hapo kanyagapo ni nchi takatifu. Musa anaona kichaka, maajabu, kinawaka moto. Hicho kichaka kilipowaka moto, anageuka, kondoo wako kule. Anasema hiki kichaka, hebu ngoja nigeuke nisogee kabisa. Anamwambia sikiliza, usikaribie hapa, vua kwanza viatu vyako, maana mahali hapo unapopakanyaga ni nchi takatifu. Mambo mawili matatu natamani niseme mahali hapo, tuendelee mbele. Mahali popote ambapo Mungu anaitwa au mahali popote ambapo Mungu yupo, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hapo napo pamekuwaje jamani?
Patakatifu.
Pamekuwa patakatifu. Kwa sababu Bwana yupo katikati ya makambi haya. Hapa mahali hapa panaitwaje jamani? Mahali popote ambapo Mungu alipo. Na kabla Mungu hajatokea kwenye hiki kichaka, hapakuwa patakatifu. Maana Musa alipita kila siku, ni mazoea kabisa, anapita bila kuelewa. Lakini tu Bwana aliposhuka pale pakabadilika tena, hapakuwa pa kawaida, maana yeye aliye mtakatifu alishuka. Ni maisha gani ambayo ni mabaya umeendelea kuja nayo mbele za Bwana na wakati yeye mtakatifu yuko hapa? Ni kiatu gani ambacho bado kiko maishani mwako, kimeng'ang'ania maishani mwako, na wakati mtakatifu yuko hapa anatamani aseme na wewe? Na yeye akija maishani mwetu, moto unawaka. Na moto ukiwaka huwa anaichoma dhambi iliyoko ndani, ila mchomi mdhambi. Jamani, Bwana akishuka ndani ya maisha yetu, ana tabia ya kuwaka ndani ya kichaka, ana tabia ya kuwaka ndani yetu, aichome dhambi iliyoko ndani, ila sio kumchoma mdhambi. Musa alipoona mambo haya akasema, mzee, kuvua viatu tu nimevua. Akamwambia, sikilia, nimesikia kilio cha watu wangu kule Misri na jinsi wanavyotumikishwa, kwa sababu umekubali kugeuka, umekubali kubadilisha fikra. Ninatamani kuongea na wewe sasa. Jiandae urudi Misri. Misri tena? Maana nimeona mateso, utumwa wa watu wangu wanaotendewa, ninatamani wewe ukawaokoe. Anamwambia Bwana, mimi siwezi. Kwanza mimi nimekaa huko porini, hata kuongea nimeshaanza kusahau. Nina kigugumizi, inakuwaje? Anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Na ishara ya kwamba atakuwa pamoja na wewe, hebu tupa hiyo fimbo. Alipotupa ile fimbo, akatokea bonge la nyoka. Musa hakusimama, akakimbia. Akamwambia, sikiliza, yani hiyo ni demo. Yani hapo sasa ni demo tu. Hata muziki bado. Rudi. Kamata mkia. Mtu akakamata mkia. Alipokamata mkia, kabadilika ikawa fimbo. Umeona hapo eh? Chukua mkono wako. Ingiza kwenye ukwapa. Akaingiza. Utoe. Alipotoa ukoma kabisa wa kutosha. Umeona eh? Ingiza tena, akaingiza. Toa ukoma. Sasa nitakuwa pamoja na wewe. Enenda tu. Kuna mahali ukisoma Biblia inasema ya kwamba nitakufanya Mungu kwa Farao. Alimwambia yani utakachokisema ukiwa Misri kitatokea.
Na wewe chochote utakachokifanya, kwa sababu nimeamua kwenda na wewe, nimekuchagua, enenda tu, nimeyaona mateso ya watu wangu. Itakuwaje? Wewe nenda, ukifika huko kuna ndugu yako Haruni, utasaidizana naye. Akaenda, kafika akawaambia Waisraeli, jamani, sikilizeni, sawa. Imekuwaje? Bwana amesema hivi. Ukisoma ile aya ya kwanza hadi ya 7 Kutoka sura ya 4, utaona hizo ishara ambazo Musa akazitenda hapo. Akaonyeshwa na Mungu akafanya, akashangaa, kumbe inawezekana. Akamwambia sasa nimeambiwa nije nimekuja hapa, Bwana anahitaji Mungu wa baba yenu Ibrahimu na Yakobo na Isaka amenituma kwenu. Akasema huyo Mungu huyo haiwezekani, ni Mungu huyo kabisa, mbona amekaa kimya miaka yote? Na kwa nini Mungu anajitambulisha kwa Musa hivyo akawaambia hivyo? Walipokuwa wanaishi, Mungu aliyekuwa anajulikana kwao alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu, maana aliweka agano. Na hata baada ya Ibrahimu kupita, Isaka pia alidumu na huyo Mungu wa milele. Yakobo pia na yeye aliwafundisha watoto wake, akaendelea kutoa sadaka, akaweka agano. Usiku ule alipopambana na yule malaika, akaweka agano, akajenga madhabahu, akapaita Penueli kwa mujibu wa Mwanzo 32, akatengeneza madhabahu Yakobo. Akasema ya kwamba wewe hutaitwa Yakobo tena, mdudu na mdanganyifu. Wewe utaitwa Israeli, maana kutoka kwako mataifa yatatoka. Na Musa anaenda kuwakumbusha, sikiliza. Musa anamwambia hivi, nitakapoenda huko waniulize, wewe huyo Mungu aliyekutuma kwetu ni nani? Hivi mimi nitawaambiaje? Hebu jitambulishe, Introduce yourself. Jitambulishe. Akasema, mimi niko ambaye niko. Kawaambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Musa akasema hii. Yaani hili nalo ni jina sasa. Yaani mimi niko ambaye niko. Yaani mimi ni yule, yaani naweza kuwa chochote. Yaani akawaambie yeye anayeweza kuwa chochote amenituma kwenu. Akamwambia mzee bado hujasema. Zile njema anazijua vizuri sana. Sura 4 anamwambia nenda kawaambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma kwenu. Akasema hapo angalau umerahisisha maneno. Anaenda kuziambia njemba. Njemba ndio zinagoma, hazielewi. Hazielewi kabisa. Ziliposhindwa kuelewa, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3, msomaji nenda hapo. Inabidi amchukue Haruni. Anaenda mbele anamwambia Mungu, sasa unaona, nimewaambia tu Waebrania hawa Waisraeli watu wako hawajanielewa. Sasa inakuwaje kwa Farao? Yaani kama Waisraeli hawaelewi, kwa Farao je? Tunaenda, lakini hawa Waisraeli wenyewe nimewaambia huyo Mungu wa Ibrahimu, sijui wa Isaka na wa Yakobo hawajaelewa. Hivi somo litapanda kwa Farao? Wakaenda tena kwa Farao. Msomaji, Biblia inasemaje? Aya ya kwanza hadi ya 3 Kutoka 5.
Neno la Mungu linasema, hata baada ya Musa
Hata baada ya Musa na Haruni
na Haruni wakaenda wakamwambia Farao,
wakaenda wakamwambia Farao,
wakasema, Bwana Mungu wa Israeli, asema hivi, wape watu wangu ruhusa, waende, ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, wape watu wangu ruhusa waende wakanifanyie sikukuu jangwani.
Farao akasema, Bwana ni nani?
Huyo Bwana mwenyewe kwanza ni nani?
Hata nisikilize sauti yake,
Hata nisikilize sauti yake,
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Huyu jamaa akajichanganya, ni hatari. Yaani kama ni choo aliingia cha kike. Yaani huyu alijichanganya. Anasema huyo Bwana kwanza ni nani? Hata niwape Israeli ruhusa ni nani huyo Bwana? Na huyo Mungu unayemsema ni nani? Kwanza simjui. Alikuwa na jeuri hii kwa sababu alikuwa na miungu yake ya kutosha. Kwa anaposikia Mungu wa Waebrania waweze, huyo Mungu mwenyewe miaka hapa 300 hii zaidi ya 300 wako hapa, huyo Mungu mwenyewe mbona tusiwahi kumuona? Huyo Mungu kwanza ni nani? Sikilizeni niwaambie, kuna washiriki pia wana tabia za kifarao.
Huyo Yesu mwenyewe amesema haji, haji. Huyo Yesu, huyo Yesu hamna kitu, huyo Yesu hamna. Oh, eti nitakuombea laana. Laana gani? Kuna cha laana hapa, wewe mchungaji usinitishe. Laana, laana. Mimi ningekuwa nishapewa laana kitambo. Mimi ni kichwa. Kuna washiriki wanajipongeza kabisa, mimi ni kichwa. Laana. Yaani mimi laana, yani laana kwangu hazikamatagi. Naomba ukae utulie nikupe somo, ili siku zikikutokea zikutokee za kukutosha. Farao ameota kiburi. Huyo Bwana ni nani hata nimsikilize? Yani huyo Bwana, huyo Mungu mwenyewe ni nani kwanza? Simjui. Jambo la kuzingatia, Mungu hapendi dharau. Jamani, Mungu hapendi dharau. Yaani unapofikia hatua ya kumdharau na kuchukua utukufu wake na kukumbusha, Mungu hapendi dharau. Yaani fanya yote ila heshimiana na mzee. Ukifanya dharau tu, muulize Hanania walivyomdanganya wakati wa mitume. Wakaenda pale na uongo. Yaani wako kwenye jambo la serious, ila yeye anaenda na yaani wanaenda wamekubaliana kabisa, tumdanganye, tumefanya hivi, tumeuza tukapata haka, wakabana hela nyingine, wakakubaliana. Anafika mwanaume anasema, jamani, familia hii Bwana ametubariki. Yaani tumehangaika, tumebarikiwa haka tu. Petro akamwambia, wewe mzee, hebu sema vizuri, unajua uko kanisani hapa. Ni mahali patakatifu hapo, unajua. Vua hivyo viatu vya uongo. Hebu sema vizuri, ndicho hicho mlichobarikiwa na Bwana? Akasema ay, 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 hata mbingu, haki ya Mungu. Kuna visabato viko hapa nimevigusa. Haki ya Mungu getere. Hiyo hiyo. Kwa sababu uniambie mimi na unidanganye mimi. Unamdanganya anayejua yote. Hapo hapo njema ikaanguka na kufa. Biblia inasema kwamba wale vijana hata walikuwa wahangaiki kubeba maiti, walikuwa na buruza, wakakamata mikono wakaanza kumburuza jamaa. Wakamtoa wakampeleka huko, wakachimba na kumtupia. Hawajakaa sawa. Kachelewaje kwa kwenye ibada kama mama na kenyewe kanakuja na nkonko zake. Nko, nko na matege yake. Kama kalikuwa nayo lakini. Kafika pale. Wanakaangalia tu. Wewe vipi mama? Vipi mliobarikiwa tuliokubaliana ya kwapi? Yani ndio hivi, yani kwa kweli maisha haya ni magumu. Tumebarikiwa haka tu kwa kweli, yani hakuna namna. Wewe mama, hebu sema vizuri. Mmekubaliana na mume wako kumdanganya roho wa Mungu. Yani hamuna, yani kabisa mtumishi wa baba, maisha ni magumu, hali ni mbaya. Hata zaka na sadaka, yani ndio hiyo hiyo. Naambia wewe mama, narudia tena. Unaona hii, unaona hii michirizi hii michoro michoro. Hii wamemburuza mume wako sasa hivi amedanganya. Sema ukweli. Yani ndio hivyo hivyo. Pu na yeye. Mungu hapendi dharau. Jamani, heshimiana na, yani kosana na mchungaji, heshimiana na Mungu. Labda mchungaji anaweza akamisuuse akakuelekeza vitu tofauti. Ila kama anakuambia cha Mungu, muheshimu Mungu. Hamjaelewa? Kuna kipindi Wafilisti walileta dharau. Wakaenda wakawapokonya Israeli, wakalibeba sanduku. Maana Israeli walishinda vita walipoenda na sanduku la agano la Mungu. Walikuwa wanalibeba kwenda vitani. Sasa walichoamua wao, wakalibeba lile sanduku, wakaenda nalo hadi kwa madragoni mamungu yao. Walipofika wakasema, sasa hivi Wafilisti tumewanyola, tumewaweza. Tunaenda kuliweka sanduku lao kwa Mungu wetu. Wakabeba ile sanduku, walipofika wakaliweka. Wametoka tu wakakuta miungu yote ya Wafilisti yote imeanguka, imelizunguka lile sanduku la agano, sanduku la Mungu. Nani wakwenda kulishika? Nani? Wakatetemeka, kukawa na adha, maana sanduku la Bwana, miungu yote ya udongo imeanguka, miungu si ya chuma imeanguka. Wakasema, yeye wewe lete punda sina nini, beba hilo sanduku, lielekeze, wakalipokee huko. Limepelekwa sanduku. Mungu hataki ujinga. Wameenda huko, wameenda huko. Kuna kajamaa kalipoliona kama inataka kudondoka na sio kakuhani, kajifanya kwenda kulidaka. Kalipolidaka tu kakafa hapo hapo. Kwa hiyo jamani, kwenye hili kanisa tuheshimiane. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni mshiriki, fanya ambayo Bwana anaelekeza.
Usitake wewe mshiriki unataka kuwa mchungaji. Unajua mchungaji hajaja kwenye hiki kikao, naomba mimi nikae hapa niendelee. Umepewa ruhusa? Hajanipa ruhusa, lakini sasa acha tu mimi niendelee. Wewe baba, tuheshimiane. Kila mtu anajua kipande chake, baki na kipande chako. Miaka fulani michache iliyopita tukiwa kwenye kambi mahali fulani, kuna kijana kabisa wa idara ya vijana akaiba simu. Na hapa kuna wezi wanapita hapa, wanapiga doria na watangazia, uwe makini, hii sehemu sio ya kugusa. Haka jamaa kakaiba simu ya mama mmoja. Kalipoenda kuiba simu, kakaenda pembeni kabisa ya mahema alikokuwa amechimba zile choo za kambini. Kakaenda huko mbele, kakachimba, kakaiweka kwenye mfuko, kakaifukia. Halafu kakaweka alama ya mti. Sasa tukaanza kuhangaika, jamani, simu, simu, simu. Itwa watu, hojiwa, hojiwa watu, kila tenti hojiwa, mtu jua tujue. Jamani tunaomba jamani, aliyeiba simu, aliyeiba simu jioni. Ikapigwa ombi hamna. Jamani, jamani simu. Siku ya pili, siku ya tatu, jamani, aliyeiba simu ameshindwa kujitokeza, tusilaumiane. Ikashushwa ombi. Baada ya hapo kale kajamaa kalikoiba simu kako kwenye idara ya vijana. Yaani kajamaa ni kakavu, huwezi kuamini kama kameiba. Simu tu. Tena kiswaswadu. Unasema wenzako ndio wanaona hapo ndio penyewe. Baadaye nikashusha ombi, Baba wa mbinguni, tumeibiwa kwenye hili kambi kabisa, na wewe upo. Sasa sisi tumeuliza wote wamesema hamna toka juzi. Wewe Baba jitwalie utukufu, tuletee hiyo simu ya huyu mama. Jioni ombi limeisha, watu wametawanyika. Haka jamaa baadaye kakakamatwa haja kubwa, kakakimbia. Kwanza kalipoenda kakachungulia mahali ambako kameweka alama. Je, kuna mtu labda amepita alikaona, kakaona ile alama ipo, kwa hiyo simu iko salama. Kakarudi hapo, kana hesabu tu siku ziishe, kapita na simu, kakavunja laini. Sasa kamebana, kalipoenda ile haja kubwa kameenda kule, kakafika kakaanza kushusha hivi, kushusha hivi. Bahati mbaya kanajisaidia, kumbe utumbo ndio unatoka. Hii story kama hujawahi kuisikia muulize Pastor Shehemba wa Seki. Kanajisaidia utumbo kaning'inia. Kanafanyeje? Kakaanza kulia. Wanakuja ni kakijana kabisa, ka ambassador. Angalia utumbo huo unaning'inia utumbo. Sasa ikabidi wanakuja hawa, vipi? Anaumwa, anaumwa. Kapeleka, jamani omba na nini? Mchungaji akauza, wewe vipi imekuwaje? Umefanyaje? Amsema ukweli umefanyaje? Jamani samahani, mimi ndo niliiba kale kasimu kapo kule nyuma ya choo. Fata mwenyewe, fata na utumbo wako unaning'inia, anaenda utumbo unaning'inia, anaenda utumbo unaning'inia. Kalipofika kakafika kakafukua, kakaja na ile simu iko kwenye mfuko, kafika kafungua. Pastor Shehemba alipoiona akasema, haya tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni mwaminifu, huyu kijana msamehe, kama ni ugonjwa tu wa kawaida akapona hospitali, kama ni wawizi Yesu msaidie kwa jina la Yesu, amina. Aliposema amina tu, utumbo kwa fyu. Mungu hapendi dharau. Mungu anapokuwa na misheni yake, heshimu misheni ya Mungu. Farao anasema huyo Mungu ni nani hata nimheshimu, niwape ruhusa? Kwanza simjui. Sura ya 6 Mungu akawaka. Jamani Bwana asifiwe. Akawaka. Akawaka. Bado dakika chache tukale mpunga wetu. Anayesinzia mwambie muda wa maombi haujafika. Kwa hiyo kaa mkao wa kusikiliza. Mungu anaona dharau. Kwanza Farao amewatesa watu wake, na bado anasema ya kwamba huyo Mungu ni nani hata nimsikilize. Sasa Mungu anaanza kujitambulisha mwenyewe. Msomaji, sura ya 6 aya ya kwanza, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
sasa utaona,
sasa utaona
nitakavyomtenda Farao.
Hivi mnasikiliza kweli hayo maneno? Yaani kama ndo ningekuwa mimi nayeongea, anasema huyu jamaa kumbe ni mjinga. Sasa atakiona cha moto. Sasa utaona nitakachomtenda Farao. Ehe.
Maana kwa mkono hodari, atawapa ruhusa kwenda zao,
kwa mkono hodari atawapa ruhusa muondoke zenu,
na kwa mkono hodari, atawafukuza katika nchi yake,
na kwa mkono hodari atawafukuza kwenye nchi yake.
Kisha Mungu akasema na Musa, akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu, na Isaka, na Yakobo, kama Mungu Mwenyezi,
Kisha Mungu akasema na Musa, akamwambia, mimi ni Yehova, nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kama Mungu muumbaji, Mungu Mwenyezi,
bali kwa jina langu, Yehova, sikujulikana kwao.
kwa jina langu Yehova, sikujulikana kwao.
Tena nimelithibitisha agano langu nao, na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
nchi ya Kanaani, Twende
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao,
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwa watoto wangu, wana wa Israeli, ambao wa Misri wanawatumikisha, nami
wana wa Israeli, ambao wa Misri wanamtumikisha, nami nimelikumbuka agano langu,
nimelikumbuka agano langu. Asante sana. Sasa unaweza ukafunika Biblia ukanisikiliza. Mungu anamwambia Musa ya kwamba sikiliza, sasa nitamwonyesha Farao kama ni dharau imezidi, imevuka mipaka. Anamwambia mimi nakumbuka agano nililoliweka na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, maana kwao nilijulikana kama Mungu muumbaji peke yake. Ukisoma kamusi ya Biblia inasema ya kwamba jina la Mungu, Ibrahimu pamoja na kuitwa baba wa imani hakulijua jina la Mungu hadi anakufa. Isaka na yeye akaenda akamjua tu ni Mungu Mwenyezi mtenda maajabu, wakafahamu sifa zake. Akaja Yakobo na yeye wakaendelea kuita majina ya sifa na matendo aliyoyatenda Mungu, maana kila tendo lililotenda Mungu alilotenda alipewa jina. El Shaddai, Elohim. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa anajitambulisha kwa Musa. Kumbuka, anapojitambulisha hapa anatambulisha jina ambalo ni makuhani tu waliruhusiwa kulitaja mara moja kwa mwaka, na hili jina walilitaja tu kwenye siku ya upatanisho wa Israeli. Tulijifunza mwanzoni mwa masomo haya. Kuhani alipoingia mle patakatifu pa pili, ndipo mahali ambapo alitaja Jehova. Tumekuja tena kusanyiko hili, tunaomba upatanisho. Alilitaja mara moja kwa mwaka. Sasa ukisoma hii sura ya 6, Mungu amejitaja mara 5 kwa jina lake. Anasema huyo ni mimi ni fulani. Musa lilipotaja tu jina mara ya kwanza, alianguka mpaka chini akasujudu. Mungu akarudia tena. Musa anasema mbona hapa leo nakufa? Lilikuwa likiitwa hilo jina, Mungu alishuka hapo hapo. Akasema sasa nitamuonyesha haya mateso aliyotenda kwa watu wangu. Ni kweli ni miaka mingi nilikaa kimya, nilitamani wapate nguvu, maana hata hivyo utumwa walioutumikia hawataondoka mikono mitupu. Nilitamani wafanye kazi muda mrefu ili wanapoondoka waondoke na vitu vya kutosha. Sasa hii dharau imezidi, nitashuka nimuonyeshe Farao. Kesho tutaona yaliyomtokea Farao hadi akasarenda. Akamwambia sikujulikana kwao, na nimeyaona maumivu, nimeuona utumwa wanaotumikishwa watu wangu, sitakubali. Ndugu zangu, mchana wa leo Bwana ameona magumu tunayoyapitia, na amesema ameona kwa jina lake atashuka. Na leo tulimwambia Bwana ni siku yetu ya kukutana naye, atashuka. Mama mmoja aliugua zaidi ya miaka 55. Na alipokuwa ameugua, ugonjwa aliougua haukufahamika, ila akawa mgonjwa. Akawa mgonjwa, hawezi. Ameumwa nini? Haieleweki aliumwa nini. Hata waliomletea ugonjwa wakafa, yeye akaendelea kuumwa.
Huyu mama alipoteza tumaini. Nilipokuwa nahojiana naye baada ya kuwa Bwana amemuweka huru, anasema yeye aliumwa miaka 2 tu baada ya Tanzania kupata uhuru. Kwa ni mwaka gani huo? 63. Wengine hata hawaelewi Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Historia hiyo. Chukua 63 toa 2, unapata ngapi? Mwaka 1961, 63 huyu mama akaanza kuugua. Na aliugua akiwa na miaka 17, akiwa ameolewa. Mama huyu akaumwa. Na aliumwa kwa namna gani? Alikuwa ameolewa na mume wake, walikuwa na uwezo, ni matajiri wa mifugo. Mume wake alikuwa ni mfugaji, tajiri wa mifugo. Jamii waliokuwa wanaishi iliwaonea wivu. Sasa huyu mama siku moja ameondoka asubuhi akiwa na mtoto mdogo wa kike, akaenda shambani kwenda kuchukua mihogo. Kaenda kachimba mihogo, kaweka kwenye beseni lake, kachimba mihogo. Ni mwendo tu fulani hivi kama mita 200 hivi. Akiwa shambani hiyo alfajiri, kajua kameanza kutoka. Akashangaa upepo mkali wa kimbunga unakuja. Ule upepo unaozungusha unabeba takataka na kila kitu. Akauona kwa mbali unakuja. Alipouona huu upepo, mama akaanza kukimbia. Kumbuka yuko maeneo ya mashambani. Akikimbia kuelekea huku, ule kile kimbunga kinaanza kumfuata. Akienda anakiona kipo, anageuka tena kukimbilia upande huu, kimbunga kipo. Akienda hivi kimbunga kinakuja, akienda huku. Yule mama baadaye ilibidi ageuke akafumba macho ili kimbunga kipite. Kile kimbunga kikafika kikaanza kumzunguruka hapo, kikamzunguruka, kikamzunguruka. Baadaye akawa kama amepigwa na kitu kwenye kichwa. Yule mama akaanguka chini. Alipoanguka chini yule mama hakuweza kuona na hakuweza kutembea. Yule mama akawa kipofu. Akaanza kulia maana haoni aelekee wapi. Muda mrefu ameugua, amekuwa shambani analia. Baadaye wachunga ng'ombe wakaanza kusikia sauti, wanapita na ng'ombe, wanasikia mtu analia, anaomba msaada. Wanaenda kumshika, hawezi kunyooka, ni kama kuna kitu kizito kimewekwa, hawezi kunyanyuka, anainama. Wakamshika, wakampeleka hadi kwa mume wake. Mume wake anamwangalia, haelewi hii ni nini hii. Baadaye huyu baba akambeba mke wake akapeleka kwa waganga wa kienyeji. Kaambia huyu bwana huyu amefungwa, na huyu aliyeamua kufanya huu uchawi amefanya uchawi, yani uchawi wake amezikwa na maiti, yani huyu sio wa kupona. Akatibiwa kwa mganga karibu miezi 3 4, hakuna kupona. Baba akabeba tena akapeleka Shinyanga huko, peleka Shinyanga, jaribu na jaribu, hakuna. Akabeba akapeleka Bukoba, tibisha tibisha tibisha, hakuna. Akabeba akapeleka Sumbawanga, tibisha yule mama, tibisha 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 tibisha. Yule baba, ulikuwa ni mwaka wa 5, ikafika miaka 6, huyu baba akaona mali zinaenda, ng'ombe zinaenda. Huyu baba baadaye amerudi naye, kampeleka Tanga kwa waganga, haiwezekani. Alienda akamuacha kwa waganga, akarudi akaoa mke mwingine. Hawa baba hawa nao hawa sijui niseme, yaani kuna wengine uvumilivu hawanaga, hawana kabisa uvumilivu. Akamwachaniza mke wake kwa mganga wa kienyeji. Kaganga kakaanza kumtibisha, kakamuoa. Baadaye ndugu zake kuja kusema, mbona ndugu yetu hajarudi?
Kufuatilia, kaganga alishamfanya mke wa pili, haoni. Wakamchukua akiwa hawezi kuona wala nini. Wakaanza kuzunguka ndugu zake, maana mume wake alipoondoka alikata karibu robo tatu ya ng'ombe akaondoka nazo, akabakisha ng'ombe chache. Wakaanza kuzunguka kwa waganga, zunguka zunguka. Waganga wengine wanampa dawa za kuchoma macho, unachovya kwenye maji ya moto, unachovya. Kwa hiyo macho baada ya kupona yakawa yanavimba na kuona hakuna. Alikuwa ameugua miaka 10 ikawa 20. Kafikia hatua binti yake naye akaolewa. Kaolewa akakaa na mama yake mzazi. Binti yake naye akakuza wajukuu nao wakakua wakaoa. Mama ni mgonjwa. Mama huyo akawa anasema, kama mtabahatisha dawa ya sumu ya panya, mnipe ninywe nife, maana haya maisha nimechoka. Huyu mama akiwa ameugua miaka 30 ya kuugua, sio ya umri, amepoteza tumaini, amekata tamaa. Miaka 40 ikafika akiwa haoni na anatembea kwa mti, maana ni kana kwamba ana kitu kizito, hawezi kunyooka. Ninasema hivi, ikafika miaka 50 ya ugonjwa, binti yake ameshazaa na watoto nao walishazaa. Mama huyu akafikisha miaka 50 ya kuumwa. Mama huyu akaongeza miaka mingine 8 ya kuumwa. Nikiwa kwenye kambi moja mtaa wa Buziku, West Tanzania Conference, huyu mama aliletwa siku ya Ijumaa baada ya kuwa Mungu amefanya matendo makubwa kwenye lile kambi. Ndugu zake waliposikia, wajukuu, wakambeba mama yao kutoka huko mbali na pikipiki wakamleta. Huyu mama analetwa na shushwa, ana fimbo, anatembea haoni. Tukaongea naye hiyo asubuhi, kaambia mama karibu sana. Akasema nimekuja na mimi nimeleta na mtoto wangu na mjukuu. Hajawahi kumuona, sasa mtoto wake amefikaje? Tukaongea na yule mama, niliwaambia siku ile tulikuwa na Pastor Mbogo, Pastor Mtani yuko mtaa wa Nyakanazi kwa sasa. Baadaye tukaanza kuomba naye yule mama, tukaomba, tukaomba, yule mama akapagawa mapepo. Mapepo ni kama ya kiganga, anaanza kurukaruka kama mganga. Mara yani ni ovyo ovyo, ana jeshi la kutosha la mapepo. Tuliomba hadi tukabidi tupate half time. Tukaenda kula, tukarudi tena. Tukarudi tena jioni baada ya kuwa sabato inaingia. Wakati tumeanza maombi ya ufunguzi wa sabato hapo, yule mama akapiga kelele katikati, yani tumeomba yanaanguka, analala, anaamka, tunajua ameisha. Hapo tena yule mama tena akaanguka karibu kama masaa 3 amezimia. Amekuja kuzinduka yule mama analia machozi. Na anazinduka anaona. Anaanza kusema, mchungaji, wakati mnaomba mara ya mwisho nimeona kuna mtu mweupe amenishika hapa, nikana kwamba amenichuna ngozi, nikana kwamba kuna mwili nilikuwa nao ambao haukuwa mwili wangu. Anasema nashangaa nimekuwa mwepesi na macho yangu ninaona. Kaambia we mama, wewe acha mikwala. Unaona hii ngapi? 1. Hizi 4. Hizi ngapi? 5. Ukijumlisha hizi ngapi hizi? Huyu ni nani huyu? Huyu bibi simfahamu. Na huyu mtoto wake na yeye ana miaka 60. Mama na miaka 78. Anamuona binti yake, hakumbuki kwamba na yeye alishakuwa bibi. Yule mama akamwambia, mimi ni mtoto wako fulani. Huyu mama wa bibi hawa wawili wakakumbatiana wanalia. Akasema, hivi ng'ombe zangu nilikuwa nasikia bado zipo Nendeni mkalete ng'ombe 3 mzilete kama shukrani kwa haya aliyonitendea Mungu. Ushuhuda wa yule mama tu Ulitupelekea Jumamosi yake, hatukuwa na shule ya Sabato. Yaani Pastor Mbogo anabatiza, mimi wanakuja, ehe, umemkubali Yesu, simama hapa, kiapo mbadala kwenye maji. Yaani wanabatizwa, wanakuja, umekubali na wewe kubatizwa, nyosha mkono hivi, kabatizwe, nyosha mkono. Mama yule akabatizwa na familia yake na ndugu zake wote, akiwa ameugua miaka 58. No, aliugua miaka 58. Anakuja kupona akiwa na miaka 75. Na siku ya mwisho wa kambi alitoa ng'ombe watatu kama shukrani. Mungu anaweza karuhusu jambo fulani likawa la kudumu maishani mwako. Na wakati mwingine ka ugonjwa fulani ukakaona kama ni sehemu ya maisha. Ka ugonjwa kangu tumeomba mno, yani li ugonjwa langu mimi. Nikwambie mchana wa leo Mungu aliona na Mungu anajua. Inawezekana na wewe umechezewa kama yule mama. Wamefunga huyu hataolewa mpaka anakufa. Nikwambie wewe tena ni pisikali ya mtu, na utaolewa, utazaa watoto. Inawezekana maisha yako umepitia hali fulani ya kukata tamaa. Ninakutia moyo mchana wa leo, yuko Mungu anayekujali. Siku hii ya leo ya maombi nimemwambia Bwana toka kambi limeanza atengeneze jambo kubwa, atupatie ushuhuda mwingine wa kusimulia kupitia kambi hili. Mchana huu wa leo tutamshukuru Mungu. Jioni ndio tutakuwa na maombi. Wanaomwambia Yesu, na mimi uyapokee maisha yangu mchana wa leo. Unazifahamu shida zangu. Siwasimame kama kuna watu wa design hiyo. Wanaomwambia Yesu, tamani siku hii ya leo nitakapoileta hata ile sadaka yangu ya kuweka agano, tamani Yesu unikumbuke. Simpige hatua hata mbili, msogee mbele tuombe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu mfariji, wewe tu umfariji sina. Kama hujapata bahasha yako, chukua bahasha pale kwa wachungaji. Jioni tutakuwa na ibada maalum ya kutoa dhabihu, kuweka agano na Mungu wetu. Chukua bahasha yako, chukua bahasha yako hapo. Na kama hujaweka ombi lako liweke humo. Tutakuja kumwambia Bwana jioni. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine. Kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema na kitazama. Pastor Shija utasogea hapa, na mchungaji wetu mstaafu Pastor Jackson utakuja pia hapa, mtuombee baraka. Muambie Bwana pia jioni ya leo ashuke atuhudumie. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Tasogea hapa wachungaji wangu. Bwana, Bwana, Ine usinipite. Ndugu zangu na wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, tuna Mungu anayejali. Pamoja na magumu tuliyoyapitia na kuyapitia, ninawatia moyo, yuko Mungu anayejali. Katika maisha yangu nimemuona Mungu akiwatendea watu. Nimeona Mungu akiwatendea watu. Na kupitia kambi lile, labda naweza nikawasimulia jioni. Kupitia kambi lile, baada ya matokeo hayo makubwa, walileta wagonjwa wengi. Na siku ya Sabato tunafunga kambi, akaja mgonjwa ambaye tulimuombea akafa. Kabidi tudai ahadi za Bwana. Niliona mtu aliyekufa kama masaa mawili matatu na akaamka. Kumbe tuna Mungu anayeweza kufufua kama akitaka. Anafanya mambo hayo. Niwaambie, mko kwenye kanisa la kweli kabisa. Walioko huko wanajua ukiombewa na kanisa la Waadventista wa Sabato, sisi hatuna mambo ya brabra. Tuna Mungu wa kweli anayefanya. Na natamani kupitia kambi hili afanye kwangu na afanye kwako. Mchungaji, karibuni.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru sana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako, ni mengi ambayo umetuelekeza, tufundisha juu ya habari za kina Anania pamoja na Farao, jinsi ambavyo alivyoonyesha dharau mbele zako na jinsi ambavyo ulivyojitukuza kwa ushindi mkubwa. Na tunakubali kwamba katika mioyo yetu Mungu wetu una uwezo, unatenda makubwa katika maisha yetu. Wakati mwingine umetutendea hata yale ambayo sisi hatujajua kwamba umeshatutendea, ni makubwa. Hata uhai kutuamsha asubuhi nao ni maajabu. Na hivi vitu vyote unavifanya kwa ajili ya faida yetu binafsi. Tunashukuru Mungu wetu sasa hata fursa hii ya kukuabudu, jina lako litukuzwe sana. Sasa tunayo maombi mbele zako. Watumishi wako wamesogea katika mchana wa leo, kila mmoja akiwa na hitaji lake, na amesogea mbele zako akitamani Bwana kwa mzigo wake auweke miguuni pako. Na wengine wameweka katika lile sanduku la maombi, wakiweka haja za mioyo yao. Tunaomba Baba katika mchana wa leo, Baba sikia maombi ya watoto wako.
Amina.
Ili kila mmoja ambaye aliyekuja na kusogea akiweka haja yake, iwe ni ugonjwa, iwe ni jambo fulani, Baba ninaomba sikia maombi yake. Ili kila mmoja anapotoka mahali hapa atoke akiwa na amani, amejibiwa hitaji lake.
Amina.
Asante Baba kwa sababu ya uaminifu mkubwa ambao kwa ahadi zako ulichoahidi, hakika tukiomba kwa jina lako unatenda. Nasi tunakuja kwa jina lako Yesu, tutendee sawasawa na fadhili zako.
Amina.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ukweli ni kwamba uko tayari kutusikia hata kabla tujaomba, umeshatutendea kwa imani. Asante Mungu wetu, sasa tunashukuru maana utafanya hivyo na kuzidi kwa utukufu wa jina lako. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, tunakabidhi kutano hili mkononi mwako. Na kwa sababu sisi ni watoto wako, tukubali tena. Yule anayeomba kwa ajili ya msamaha wa dhambi, Baba sikia maombi yake. Yule anayeomba kwa ajili ya amani katika ndoa yake, Baba sikia maombi yake. Yule anayeomba kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya watoto wake, Baba sikia maombi yake. Yule anayesumbuka na ugonjwa ambao amekuwa nao muda mrefu, maana ukiangalia tumepewa Kisa hapa cha mama ambaye ameugua muda wa miaka 58, lakini bado Bwana ulimuona wa thamani. Baba, mtendee naye kwa utukufu wa jina lako. Na ninaomba mfalme wa amani, katika mchana wa leo kila mmoja akatoke amejisikia upesi katika maisha yake. Asante, tunashukuru maana tunaomba kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Baba yetu uliye na Mungu wa mbinguni, jina lako jema litukuzwe hata mchana wa leo.
Amina.
Tumesikia habari njema nyingi ambazo zimetendeka hapo nyuma kwa ajili ya watu fulani waliokutana na wewe, wakabadilika, wakapona, wakapata msamaha wa dhambi zao, na sasa wanaendelea kutukuza kwa sababu wewe uliwatendea makubwa. Ombi langu mchana huu kwamba naomba tu mibaraka, ubariki kutano lote hili, ukalifadhili kutano lote hili, ukawainulie uso wako na kuwaponya, ukawafanyia leo mema sawa sana mapenzi yako. Ninaamini kwamba wagonjwa wote walioko hapa tunaomba wapone kwa ajili la Yesu. Hata yule wa zamani alikaa miaka mingi, lakini alipokutana na Yesu alimwambia chukua godoro lako uondoke, na akafanya hivyo. Na leo tunaomba kama kuna mtu yote alikuwa na mzigo wake, tunaomba Yesu auchukue na mtu yule abaki huru sasa na kuendelea. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tubariki sana. Kambi hii iweze kuwa kambi la watu waliobarikiwa, la watu waliosamehewa, watu walioongoka, watu wanaosonga mbele na imani yao. Na Yesu utakapokuja utukumbuke Baba katika ufalme wako. Tunaloomba sasa ni kwamba usamehe dhambi zetu, dhambi iliyo kikwazo, lakini kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zetu zote zisamehewe kwa yeyote anayetubu dhambi yake. Pasiwepo na kikwazo chochote. Naamini kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kutosha kusamehe si kundi hili tu, hata ulimwengu wote utakaokuamini. Naomba mchana wa leo uwe mchana wa pekee, uliojaa baraka na matumaini. Siku ya mwisho tukaweze kuokolewa wote. Tuponye magonjwa yetu yote, tusamehe dhambi zetu na utubariki sasa. Naomba kwa imani kupitia jina lake Yesu.